Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie sie chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.
Kila mtu anafikiria kuwa suluhu bora ni kujenga majengo ambayo yanaelea majini katika siku zijazo, ili kuweza kukabiliana vyema tu na kuongezeka kwa viwango vya maji ya bahari na hali mbaya ya hewa inayoendelea kusababisha maafa duniani. Unapowasili katika makazi yanayoelea Amsterdam nchini Uholanzi, utashangaa kuona watu wanaoishi katika jengo la ghorofa ambalo linaelea majini, wakifurahia hali ya hewa mwanana kabisa. Unapowasili katika makazi ambayo huelea majini ya Amsterdam, utawaona wakazi hapa wameketi na kubembea kwenye benchi, wengine wakiendesha baiskeli na mtaa wa hoteli ambazo zinauza nyama. Kampuni ya Tan Van Neyman Monteflo ilitengeneza mradi huu wa makazi ya ndani ya maji. Tan Van Neyman ambaye alifanikiwa kujenga nyumba 100 ambazo zinaelea ndani ya maji, anasema sio rahisi kubuni mradi wa majengo haya. Inafahamika kuwa Uholanzi pia inafanyia bahati yake ya ujenzi wa nyumba zinazoelea. Majaribio matatu ambayo yametokana na historia nchi yao ya ubunifu wa majengo. Kupanda kwa viwango vya maji ya bahari vinatishia Uholanzi huko. Mike Van anaishi kilomita 55 kusini mwa Amsterdam na hupitisha mifugo yake juu ya daraja na kuwapeleka katika zizi la kipekee ambalo linaelea. Daraja hutumiwa kuwashushia ng'ombe kutoka kwenye meli za mizigo ambazo zinatoa nanga ndani ya maji. Usiku mmoja kabla ya ng'ombe kuwasili, hatukuweza kulala, lakini mchakato ulikwenda vyema kabisa, alisema Mike Vine. Uharibifu uliosababishwa na kimbunga cha mchanga katika mwaka 2012 ulivuruga kwa kiasi kikubwa sana mfumo wa usafiri na usambazaji wa chakula katika New York. Kwa siku chache zilizofuatia, maduka yote makubwa ya bidhaa katika Manhattan zilikuwa hazina bidhaa. Van na mke wake walipata wazo la kutengeneza shamba ambalo linaelea katika maji. Alipokuwa akirejea Uholanzi, aliamua kubuni shamba ambalo linaelea majini ikiwa ni kama rafiki wa mazingira. Shamba hilo ambalo limezinduliwa mwaka 2019, wanyama huzunguka humu kwenye zizi na maeneo mengine ambayo huelea. Shamba hilo la kwanza kuwahi kugunduliwa duniani huzalisha maziwa, jibini na yogati. Bidhaa hizi huuzwa na wateja ambao wanaishi katika maeneo ya karibu kwa baiskeli na mabasi madogo madogo ya umeme. Shamba letu ni zuri sana kwa uzalishaji na tunauza vyakula vya afya. Nadhani kutakuwa na mtazamo mzuri sana kwa aina hizi za mashamba ambazo zinaelea siku zijazo, alisema Van. Alipanga pia kujenga shamba ambalo huelea katika maji la mboga mboga pamoja na vibanda vya kuku. Kutokana na mafanikio ya watu kuishi juu ya maji, uendeshaji wa zizi la ng'ombe juu ya maji katika Uholanzi, maswali yanaibuka kuhusu iwapo miji yote hiyo itakuwa sawa na huu siku zijazo. Kwa usaidizi wa Umoja wa Mataifa, shirika lenye makao yake makuu nchini Marekani ambalo linaitwa Oceanics linafanya juhudi na mipango ya kubuni makazi mengi na makubwa zaidi, imara na ya kisasa ya kijamii ambayo yanaelea ndani ya maji yakiwa na nyumba 10,000 kwenye eneo la heka 75.
Huku viwango vya maji ya bahari vikiongezeka, wale wanaoishi kwenye maeneo ya mwambao wana fursa ya pili. Makazi hayo ni jengo moja lenye ukuta mkubwa, ambayo hayawezi kupoteza uzito kutokana na ujenzi wa kisasa na uwezo wa kusanifu majengo ya hali ya juu. Maneno hayo alisema Mark, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Oceanix. Licha ya kuwa jiji ambalo linaelea, Oceanix pia linapendekeza kujenga wilaya pana, miji kama Jakarta na Shanghai, ambayo inakabiliwa na matatizo ya kuongezeka kwa viwango vya maji ya bahari. Inatarajiwa kufuata mtindo wa ujenzi wa miji inayoelea. Miji mipya iliyobuniwa itajengwa kwa muungo wa pembe tatu na upana wa heka 2. Mradi huo umeundwa kuwa na makazi ya watu 300 kwa kila mji na kujengwa kwa klabu za starehe na shughuli za kilimo katika eneo ambalo limesalia la mji huo. Yote haya yanafurahisha sana kuyaona na kuyasikia pia. Unajua, tunaweza bado kuona mifumo ya jamii hizi ambazo zinaelea. Visiwa vya Reed ni mfano wa jamii ambazo zinaelea katika mpaka wa Bolivia na Peru. Bustani zinazoelea ni jambo la kawaida sana. Hizi zinaweza kuonekana hususan wakati wa vipindi vya upepo mkali sana katika Bangladesh. Bustani inayoelea katika Bangladesh ni nzuri sana. Inawezekana miji mingi duniani ina bandari. Pale unaweza kujenga miji sawa ambayo inafanana. Kila mmoja duniani anataka aina hii ya majengo. Tatizo kubwa kwa sasa ni kuongezeka kwa viwango vya maji ambalo linaweza kutatuliwa kwa ujenzi wa miji kama hii inayoelea. Maneno hayo alisema Julia Watson. Chanzo cha makala hii ni BBC. Na msimulizi ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.
Habari na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuiunga mkono Ananias Edgar TV chini ya kampuni ya Foma Entertainment. Bila nyie sie chochote. Lakini pia nina habari njema mwaka huu 2022 ni kwamba tunakukaribisha kwenye group letu la WhatsApp kwa ada ya shilingi 10,000 tu kwa kila mwezi. Huko utapata kuzisikiliza simulizi mbili kila siku. Yani moja ni ya riwaya na nyingine ni ya kijasusi au kivita. Simulizi hizo zinasimuliwa na Ananias Edgar pamoja na Volda bin Baijuka. Kwa utaratibu wa kujiunga tafadhali wasiliana na timu yetu kwa WhatsApp namba, anza na alama kujumlisha 255 659 982764. Karibu ulimwengu wa simulizi ndani ya kampuni ya Foma Entertainment. Asanteni.